Naam, mtazamaji, bado tuko Dodoma na hapa niko katika viwanja vya Nane Nane Nzuguni ambapo nitakutana na wakulima ama wanaojihusisha na kilimo mbalimbali. Tutazungumza nao mambo mawili matatu kuelekea maonesho ya wakulima hapa Nane Nane ambapo yatafanyika kitaifa hapa hapa katika viwanja hivi vya Nzuguni ifikapo tarehe 8 mwezi wa 8. Na nimekutana hapa na Epinav. Habari yako?
Habari yangu salama kabisa. Karibu sana Epinav kwenye kipando chetu.
Asante sana.
Ndiyo.
Labda mtazamaji anayekutazama kwa wakati huu hapa angependa kufahamu hapa na kumwangalia nani na anajihusisha na nini?
Hapa ni kwa majina naitwa Eric Henry, ni bwana shamba na afisa mauzo kutoka kampuni ya Epinav. Na hapa tuko Nane Nane Nzuguni Dodoma, na tuko kwenye kipando cha kampuni ya Epinav ambapo hapa tumeweka mazao yetu, mazao ya mboga mboga kwa mbegu ambayo tunajihusisha nazo kuanzia mbegu za nyanya, hoho, cabbage, na pia tunajihusisha na uuzaji wa mbolea bora, mbolea za kizazi kipya tunaita biostimulant ambazo zimetumika hapa. Hiyo ndio mambo ambayo tumewaandalia wakulima na wadau wa kilimo wa kanda ya kati na Tanzania nzima.
Okay, kama Epinav, faida gani hasa ambazo mmezipata katika upandaji hizi mbolea?
Katika upandaji katika kipando chetu, faida ambazo tumezipata, tumefanikiwa kuwaonyesha wakulima kwa uhalisia kabisa namna ambavyo wakitumia mbegu za kisasa zinaweza kuwa na mchango chanya kabisa kuanzia kwenye ukinzani wa magonjwa, uzao unakuwa mzuri, na pia namna ya kutumia teknolojia mbalimbali, kwa mfano mfumo wa umwagiliaji wa matone kama unavyoona hapo, zinawasaidia wakulima kutumia gharama kidogo, kutumia muda kidogo na kupata tija kwenye kilimo chao.
Na tunajua katika kila sehemu, kila sekta huwa kuna changamoto zipo. Lakini kama Epinav, nyinyi kwa upande wenu changamoto gani hasa ambazo mnakutana nazo katika kazi zenu?
Changamoto labda ni namna ya kuwafikia wakulima, kuwafikia au kuwapata kwa wingi, lakini kupitia matukio kama hivi Nane Nane unapata fursa ya kukutana na wakulima wengi wengi kutoka maeneo mbalimbali, unaweza kutatua changamoto zao kwa wakati mmoja. Kwa hiyo fursa kama hii ya Nane Nane inaweza kutatua hiyo changamoto ya kuweza kuwafikia wakulima, lakini pia kwa kupitia media hizi kama Mchongo TV inatusaidia kwa sababu kwa kurusha makala mbalimbali kuhusiana na kilimo inatusaidia kuwafikia wakulima, kwani tuna vitu vizuri ambavyo tuna ofa wakulima.
Hapo umezungumza mnawafikia wakulima, mnawapa mbolea, lakini pia kuwapa elimu. Mwitikio wao ukoje hasa kwa wakulima ambao wanakuja kwenu kujifunza?
Mwitikio ni chanya na nikiri kwamba tunapata mrejesho mzuri, kwani tumekuwa tukishiriki maonyesho ya Nane Nane mara kwa mara toka mwaka jana, mwaka juzi. Mwitikio ni chanya. Kwa hiyo unakuta mkulima alikuja Nane Nane mwaka jana na mwaka huu pia atakuja, bidhaa ile ile anakuja pia kuiangalia, anaangalia pia sehemu nyingine, pia anapata nafasi ya kujifunza na kufanya maamuzi mazuri. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri, ni mzuri sana, na tunapata wakulima na wadau wengi sana wa kilimo, na pia tunawabadilisha wale watu ambao wanakuwa hawaamini kwamba kilimo ni kirahisi, kinaweza kufanyika katika namna ambayo ni ya teknolojia nzuri na mtu akapata tija. Tunaweza kuwabadilisha watu kupata wakulima wapya.
Kabisa. Tukizungumzia upande wa ushirikiano kati ya serikali lakini pia taasisi binafsi, ushirikiano wao ukoje? Unaridhisha?
Ushirikiano unaridhisha sana sana. Mfano ambao haufichiki ni kama hivi, unaweza kuona tumepata fursa ya kudemonstrate mazao yetu hapa. Tuna banda pale la maonyesho, booth nzuri kabisa.
Ndio.
Miundombinu mizuri. Kwa hiyo tunawezeshwa vizuri. Kuna mfumo kama ruzuku, mkulima anaweza kupata mbegu na mbegu kwa bei nzuri, mbolea. Kwa hiyo ushirikiano na serikali ni super kabisa.
Sawa, labda una kipi cha kuweza kumwambia mtazamaji kuelekea maonesho ya Nane Nane aweze kufika hapa? Neno gani ambalo unaweza kumwambia?
Aise, kwa kweli cha kwanza kabisa na napenda kumkumbusha asipange kabisa kukosa kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 kwa maeneo yote yale ambayo Nane Nane itakuwepo. Zaidi hapa Dodoma, kwa inafanyika hapa kitaifa, afike hapa aweze kujionea mambo mengi mazuri sana, sio kutoka Epinav tu bali kutoka kwa wadau na wadau wa kilimo, wa sekta ya kilimo na wadau wa sekta nyingine. Mambo mengi sana mazuri atajifunza hapa. Itakuwa ni kama utalii, kwani ukifika hapo ukiona mbegu imezaa kama hivi, ni kama utalii pia, utalii wa kilimo tunaita. Na pia hapo utapata elimu, umeona. Kwa hiyo niwakaribishe sana sana wakulima, wadau wa kilimo wa hapa kanda ya kati, kaskazini, pia Arusha pale tutakuwepo.
Ndio, na niwakumbushe pia wasiache kuitazama Mchongo TV, Kwani ni TV ambayo inawafikishia wakulima taarifa nzuri sana za kilimo ambao hapo mwanzo tulikuwa tunakosa kitu cha namna hiyo.
Kabisa, Mchongo TV. Asante.
Niwakaribishe sana wakulima pia mtumie bidhaa zetu, bidhaa za mbegu, mbolea zina matokeo mazuri sana, na ukifika hapo utaweza kuona uhalisia. Karibuni sana.
Sawa, mtazamaji, hawa ni Epinav kama ambavyo wamekwambia, wanakukaribisha siku ya Nane Nane kuweza kufika hapa Dodoma ili uweze kujipatia basi mbolea, lakini pia mbegu za mazao mbalimbali. Kama ambavyo unajionea hapa, nipo katikati ya mbegu za hoho, lakini pia nyanya. Fika hapa katika viwanja vya Nzuguni jijini Dodoma ili uweze kujipatia. Unasubiri nini? Mimi naitwa Catherine Masaba. Endelea kuwa nasi Mchongo TV ili tukupe michongo basi kuelekea sikukuu hii ya Nane Nane hapa hapa Dodoma.